Sekta ya kilimo ni miongoni mwa sekta zinazochangia asilimia kubwa ya pato la taifa. Sekta hiyo ina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi hapa nchini, huku ikielezwa kuwa asilimia kubwa ya ardhi ya Tanzania hulimwa na wakulima wadogo. Sekta ya kilimo ambayo ndiyo inategemewa kwa ajili ya chakula imekuwa ikiajiri zaidi ya 70% ya Watanzania wote. Makala hii ambayo imeandaliwa na Farida Mkongwe na kuletwa kwenu nami Joel Memba inaangazia kilimo cha umwagiliaji wa mpunga katika kijiji cha Mkula kilichopo tarafa ya Mang'ula, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro. Mpunga ni zao la pili la chakula kwa umuhimu linalolimwa sehemu nyingi nchini Tanzania. Umuhimu wa zao hili unaongezeka kutokana na Watanzania wengi kupenda kula wali. Mvua ni chanzo kikuu cha maji kwenye kilimo cha mpunga. Viwango vya mahitaji ya maji katika kukua kwa mpunga hutofautiana kutegemea na aina za mpunga. Kutokana na wakulima wa mpunga kutegemea mvua kama chanzo kikuu cha maji, kilimo cha zao hili kimekuwa kikiathiriwa na mvua zisizokuwa na uhakika na ukame wa mara kwa mara. Uanzishaji wa skimu za umwagiliaji ni mojawapo ya suluhisho litakalowasaidia wakulima kuwa na uhakika wa kulima wakati wote bila kujali mabadiliko ya msimu ya mvua ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA ni chuo kinachofanya tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa ni mkombozi kwa wakulima. Mojawapo ya utafiti uliofanywa na chuo hicho ni jinsi sera ya matumizi ya maji katika skimu ya umwagiliaji inavyoweza kusaidia wananchi na hasa wakulima. Utafiti huo ulifanyika katika kijiji cha Mkula, kata ya Mkula, tarafa ya Mang'ula, wilayani Kilombero, mkoani Morogoro. SUA Media imefika katika kijiji hicho kwa lengo la kufuatilia maendeleo na mafanikio walioyapata wakulima ambao wamekuwa wakiitumia skimu hiyo ya umwagiliaji ambayo ilifanyiwa utafiti na SUA. Baada ya kufika katika kijiji hicho, ilikutana na mwenyekiti wa kijiji Bwana Salehe Hassan Semboko ambaye anaanza kwa kuelezea historia fupi ya kuanzishwa kwa kijiji hicho, shughuli zinazofanywa na wanakijiji pamoja na mafanikio walioyapata.
Kwa jina naitwa Saleh Hassan Semboko, mwenyekiti wa kijiji cha Mkula ambacho kipo tarafa ya Mang'ula, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Kijiji cha Mkula kuna kaya ya wakazi 1200. Katika kijiji hiki cha Mkula tumepata bahati kwamba ni kijiji cha asili, sio kile cha kuzuka. Kilikuwa na wakazi wachache, mpaka sasa kuna kaya hizo ambazo nimezitaja hapa Mkula, kwa idadi ambayo nimeitaja kwa sasa kwamba tuna wakazi hao, tuna kaya hizo ambazo mpaka sasa zipo. Shughuli zetu ni za kilimo. Tunalima zao la mpunga ambao mpunga huo unalimwa katika sehemu mbili. Tuna hekta za umwagiliaji hekta 254.3, lakini kwa sasa kutokana na miundombinu ambayo haijakamilika zinazolimwa ni hekta 100 tu. Lakini wako wakulima wanasafiri zaidi ya kilomita 20 wa kutoka Mkula kwenda kulima kilimo kile kinachotegemea msimu. Skimu ya Mkula ilianza mwaka 1978 kwa wakulima 10 tu, ambao baada ya kuona mafanikio watu waliongezeka mpaka sasa kuwa na idadi hiyo watu ina watu 148 ambayo wanamiliki hizo hekta 100. Lakini kutokana na upanuaji wa mtaro huu ambao hivi sasa unajengwa na jamaa wa Caritas mita 2300, itapokamilika basi na idadi ya kaya katika kulima kilimo hicho cha mpunga kitaongezeka. Mafanikio. Kijiji cha Mkula kabla ya kuanza kilimo cha umwagiliaji mwezi Januari na Februari palikuwa na njaa kali sana. Sasa njaa hiyo tena haipo, watu wanapata chakula kwa muda wote. Watu wamebadilisha mazingira sasa ya kuishi, wana nyumba safi. Watu wanasomesha watoto na kuweza kumudu karo za shule bila wasiwasi ya aina yoyote.
Mwenyekiti huyo wa kijiji cha Mkula pia anaainisha changamoto wanazokumbana nazo kwenye kilimo, ikiwemo suala la pembejeo na wadudu ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakirudisha nyuma maendeleo yao.
Kilimo hiki ni kilimo ambacho Kinahitaji madawa, kinahitaji wataalamu, kinahitaji maji ya kutosha, lakini mbolea au kwa ujumla pembejeo za aina yote pamoja na dawa za kulia wadudu na magugu. Lakini serikali inajitahidi sana hivi vitu hivyo sisi tuweze kuvipata. Lakini tatizo kubwa ambalo linaokabili kilimo chetu ni wadudu, ambayo ni wadudu wadogo wadogo wanaweza kuharibu mpunga kwa haraka zaidi. Badala ya kupata tani 6 kwa hekta, basi unaweza kujikuta unapata mpunga kidogo sana, kwa sababu kama unatunza vizuri hivi sasa tani 6 ya mpunga kuweza kutoa ni kitu cha kawaida, wakati kabla ya kilimo hiki pale zamani tulikuwa tunapata gunia 6 mpaka 8 kwa eka moja. Hao wadudu kwa kizungu wanaita white fly. Walivyokuja mabwana shamba wakawapa jina hilo. Hao wadudu ni wadogo wadogo sana. Wengine wanawaita vipepeo weupe. Ni wadogo sana ambao wanashambulia mpunga huo. Sasa tatizo kubwa ni kwamba dawa ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuwaua wale wadudu, kwa sababu kila mtu anapiga kwa wakati wake, basi inaonekana wale wadudu hawafi. Lakini kama kungekuwa na namna ya kutumia vifaa vya angani kama helikopta katika kumwaga dawa kwa mashamba yote kwa pamoja, inawezekana wadudu wale wangekuwa sasa hawapo tena. Lakini kwa dawa tunazotumia, tunatumia kaleti na kung fu, lakini baada ya wiki moja mbili wadudu wale wanarudi tena, na ile dawa ni ya hatari kwa matumizi ya binadamu kwa sababu ina chemical kali sana, lakini inabidi tutumie hivyo hivyo.
SUA Media ilifanikiwa kukutana na baadhi ya wakulima wa zao hili la mpunga kijijini hapo na kuzungumza na Bi Salma Semboko ambaye analima kwa kutumia maji yanayopatikana kwenye skimu ya umwagiliaji. Hapa anaelezea namna anavyoendesha shughuli zake za kilimo kuanzia uandaaji wa mbegu, upandaji hadi hatua ya mavuno.
Naitwa Salma Semboko, ni mkulima wa skimu ya Mkula. Mwanzo kabisa wa kuanza kulima, inabidi naenda kununua mbegu bora kwenye duka la pembejeo. Nikitoka hapo narudisha nyumbani. Nikishakuwa nyumbani naenda shamba, naanza kufyeka shamba langu, nakatua, najaza maji kusudi lioze, huku naendelea kuandaa mbegu. Nikishajaza maji narudi nyumbani, naanza kutengeneza mbegu kwanza. Naanza kwanza kwa kupeta kwa kutumia ungo. Nikitoka hapo naanza tena kwa kutoa pepe kwa kutumia maji ya kawaida. Nikimaliza hatua hiyo naenda kwenye hatua ya mwisho, nayaweka maji, chumvi na mayai. Nikitia maji kwenye ndoo, natia chumvi na koroga. Nikitoka hapo naweka mayai. Nikiona mayai hayaelei, najua chumvi bado. Naweka tena chumvi nyingine mpaka nihakikishe mayai yale yanaelea. Yakishaelea najua chumvi hii inatosha, ndio natia mbegu yangu ile. Kwa hiyo hatua hiyo, hata mbegu zile zilizokuwa mbovu mbovu hazina ujazo, hata hazina ujazo ndo nazitoa. Kwa hiyo mpaka hapo mbegu itakuwa safi kabisa kwa kuatika kitalu. Nikitoka hapo inabidi niioshe ile mbegu zaidi ya mara 5 kusudi chumvi itoke kwenye mbegu. Maana usipoitoa vizuri ile mbegu inakufa, inakuwa yote, sababu ya chumvi inaingia kwenye kiini. Nikimaliza hapo, nikishamaliza kuosha nailoweka masaa 24. Nikitoka kuiloweka naivabua, naiatika ile mbegu kwenye mfuko, naenda kuhifadhi kama ndani. Basi inabidi namwagia mwagia maji mpaka ianze kuvimba na ianze kuota. Nikimaliza hapo ndio naenda shamba, nasafisha na vuruga ile eneo la kitalo, ndio naanza natengeneza vijaruba ndani ya shamba, ndio naanza kumwaga ile mbegu. Nikitoka hapo nasubiria mbegu mpaka ikue kuanzia siku 14 ndio inabidi niipeleke shambani. Kwa hiyo wakati nasubiria naandaa shamba. Kama kuna majaruba mabovu mabovu inabidi niyaweke vizuri kusudi maji yasivujishe. Nikitoka hapo mpaka siku 14 inabidi kuanzia siku ya 12 niingize pawatila shambani. Nikishaingiza pawatila navuruga, nikishavuruga basi siku inayofuata nataka naanza kuweka levo shamba langu. Nikimaliza hapo ndo naanza ung'oaji wa kitalo. Ung'oaji wa kitalo inabidi niingize maji mengi kusudi kitalo ning'oe kwa urahisi.
Wakati wa kung'oa kitalo, kitalo kinabidi ung'oe na kuosha. Yaani kuosha kwa mbegu unarahisisha kwanza ubebaji wa pale kupeleka eneo la shamba. Hata na wale pia wanaopanda wanapata urahisi wa kushika mkononi na kutupia kwenye mistari ile ya upandaji. Kwa hiyo nikimaliza kuosha ile mbegu, niking'oa, nikimaliza kuosha naingiza shambani kwa niaba ya upandaji. Na upandaji wetu sisi, wakati wa kupanda inabidi nipunguze maji. Ile mbegu si inakuwa ndogo, kwa hiyo ukiweka kwenye maji mengi inazama. Kwa hiyo inabidi uache unyevu unyevu. Kwa hiyo nikitoka hapo nikifunga maji yale shambani, inabidi kuna watu special kwa ajili ya upandaji waingie shambani na kuwakabidhi kamba waanze kupanda. Na sisi tunapanda vipimo vyetu, tunapanda 20 kwa 20, shina hadi shina 20 na shina hadi shina 20 na mistari ya kwenda hivi 20. Au mwingine anapanda 25 kwa 25, wengine wanapanda 15 kwa 30. Kwa hiyo mtu anavyohitaji yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake. Hivyo vipimo vyote ni halali kwa upandaji. Kwa hiyo watu wangu wakishaingia shambani kupanda, wakimaliza inabidi maji nayo yawe kwenye sentimita 2 hivi kusudi ule mpunga usizame. Kwa hiyo yale maji naenda nayo vile, kwanza nilipopanda asubuhi yake inabidi nimwage mbolea ya kupandia wenyewe wanaita, kusudi mizizi iwe ina nguvu kusudi ipache ile mbegu ninayoingiza. Kwa hiyo asubuhi yake inabidi nimwage ile mbolea. Baada ya siku 10 inabidi niingize maji yawe nyevunye, maji yawe kidogo kidogo mpaka siku 10 inabidi siku 10, 13, 14 nifunge maji niingize mbolea. Ile mbolea inaitwa mbolea ya kupachia. Siku ya 14 inabidi nitie mbolea. Nikitia mbolea maji yawe machache machache kusudi mpunga upate hewa, kusudi utage. Maana maji ukiatia mengi kwenye mpunga, mpunga utapokosa hewa na unakosa kupacha. Ule ule uliopanda na ule ndio utaenda juu. Kwa hiyo unatakiwa maji yawe kidogo au upate ule ubichi ubichi au unyevu unyevu kusudi mpunga uanze kupacha. Kwa hiyo kuanzia siku 14 hiyo mpunga unapacha mpaka utafikia kama wiki 2, ile mbolea uliotia shambani, mbolea inakuza sana majani au mbolea inaita sana majani. Kwa hiyo mpaka ikifika wiki 2 inabidi uanze palizi. Ukishamaliza kupalia kama siku tatu au 4. Ukimaliza hapo unaendelea tena na zoezi lako. Maji hivyo hivyo kidogo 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 kidogo. Ukitoka hapo mpaka mpunga ukifika siku 46 unabidi utie mbolea ya pili. Ile mbolea inasaidia mpunga kutoka masuke. Tunatia ile mbolea inaitwa mbolea kukuzia. Ile mbolea ikifanya kazi hivyo hivyo, baada ya wiki 2 tena inabidi ung'olee tena ng'olezi ya pili, sababu mbolea inaita sana majani. Ukimaliza hatua hiyo, hatua inayofuata mpunga sasa unataka kufunga au mpunga unataka kuwa wa mimba. Kwa hiyo kipindi hicho mpunga ndio unahitaji sana maji. Kwa hiyo maji unaweza kuweka kwenye sentimita 5 au 10. Kwa hiyo unaenda nayo hayo maji mpaka, yani hayo maji unaenda nayo mpaka hatua ya mpunga unachanua mpunga mpaka unafikia siku 10. Baada ya kuchanua maji yanabidi yaendelee. Mpaka ukianza mpunga unaanza kukomaa, unabidi ufunge maji kwa niaba ya uvunaji. Sababu mpunga ukiendelea kuwa na maji mpaka muda wa kuvuna, ardhi inakuwa na tope. Kwa hiyo wakati wa kufyeka mpunga, mpunga unakuwa na tope. Wakati wa kupiga mpunga unakuwa tope. Kwa ile thamani ya mpunga kwa wanunuzi inakuwa inashuka. Kwa hiyo ndio maana tunaamua baada ya siku 10 hivi mbele tunavuna, tunafunga maji kusudi ardhi ikauke, tuvune kwa ufasaha, mpunga utoke mweupe, mpunga wenye mvuto kwa wanunuzi. Hilo ndio tunalotumia. Tukishafunga maji yetu pale, baada ya siku 10 ndio tunaanza habari ya uvunaji. Tunatumia sisi huku tunatumia mambo ya asili, tunatumia visu.
Visu vya mkono, unatafuta watu kadhaa wanakusaidia kuvuna, kufyeka. Ukifyeka unaleta maturubai, unaweka mpunga, ndio unaanza kupiga. Na hivyo hivyo wakati wa uvunaji unabidi uende spidi sana. Yaani mpunga kama unakata leo, kesho unapiga. Kutokana na huku ardhi yetu inakuwa na chamvi wengi. Kwa hiyo ukilalisha mpunga baada ya siku tatu, wale chamvi wanapanda na udongo. Kwa hiyo wanaharibu mpunga. Kwa hiyo inabidi ukifyeka leo, kesho unaingiza kwenye turubai, unapiga. Kwa hiyo hapo unatoka mpunga vizuri. Ukimaliza hatua kupiga hapo, inabidi kupiga watu wanamaliza muda mbaya saa 12. Kwa hiyo unajaza hivyo hivyo bila kupeta na mapumba yake mpaka mashineni. Ukifika mashineni siku ya kwanza ya pili unaruhusiwa kwenda kumwaga kwenye turubai na kupepeta na ukaushe kwa ufasaha kusudi hata ukiwa kwenye magunia usitoke na ule mvundo, mpunga unakuwa unaharibika. Kwa hiyo ukiuanika vizuri, mpunga unakuwa vizuri, hauharibiki. Mpunga unakuwa na soko.
Panapo kazi yoyote changamoto hazikosekani. Je, wakulima hawa wa mpunga katika kijiji cha Mkula wanakabiliwa na changamoto gani?
Hali ya soko ni mbaya sana. Miaka miwili ya nyuma tuliwahi kuuza gunia la debe 9 lenye kilo 135 kwa shilingi 130,000. Lakini gunia hilo hilo tulouza 130,000 sasa tunauza 40,000 tena kwa shida. 35 40 ndio bei ambayo tunauza gunia hilo. Sasa inaonekana kwamba gharama ya kulima ni kubwa sana kuliko faida ambayo mkulima anapata. Lakini kwa nini anafanya hivyo? Bado anaendelea kulima kwa sababu ndio kazi yake, hana kazi mbadala, atamwachia nani?
Changamoto ninazokutana nazo mimi, changamoto yani ni nyingi mno. Yaani ndio inafikia mpaka hatua tusiende mbele. Wakulima tunaishia hapa hapa. Tatizo kubwa ni soko. Tunalima mpunga, mpunga tunafikia kipindi mtu unanunua mbolea shilingi 55,000, nani gunia la mpunga linauzwa shilingi 35,000 mpaka 40. Hiyo ni changamoto kubwa. Na changamoto nyingine ni mbolea. Mbolea za miaka mitatu ya nyuma na sasa hivi mbolea iko tofauti. Mbolea sasa hivi haina ubora. Yaani mtu baada ya wiki 2 au 3 inabidi utie mbolea nyingine. Sasa uwezo huu wa kulima tunakuwa hatuna. Kwa hiyo tunaomba mbolea nao izidishwe ubora.
Jina langu naitwa Mshamu Mohamed Limaela, na vile vile na jina la ziada, jina maarufu naitwa Kinyonga. Mimi ni mkulima katika kijiji cha Mkula na nalima ndani ya skimu. Lakini kwa miaka ya nyuma nilikuwa nalima mipunga tu ambaye tofauti na ya kitaalamu. Ule ulimaji ambao nilikuwa nalima kipindi cha nyuma, nilikuwa nalima lakini kipato chake kilikuwa ni adimu sana. Nilikuwa na uwezo kupata gunia 7, 6 mpaka 5 mpaka 4. Tulikuwa na ukulima ambao tulikuwa tunalima si wa kitaalamu. Lakini toka nilivyoingia kwenye ukulima wa kitaalamu, nina uwezo sasa hivi wa kupata zisizopungua gunia 18 mpaka 20. Kutokana na uwezo wangu jinsi ulivyo tu. Lakini lengo langu zaidi nilime niweze kufika kwenye gunia zaidi ya 25 mpaka 30. Ndio utaratibu wa kitaalamu unasema mkulima kama kweli anaweza kujipanga vizuri, akaweka mbolea kwa wakati, akaandaa kitalu kwa wakati na akapanda kwa wakati na akavuna kwa wakati, hautapungua kupata gunia chini ya 30. Sasa kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo vinanikwaza katika kiuchumi, katika namna za kilimo, kwa hiyo sasa hivi nina uwezo wa kupata gunia zisizopungua kuanzia 20. Tuna wadudu wasumbufu ambaye kwa jina anaitwa kipepeo, kipepeo weupe, wenyewe anaita vipepeo weupe. Kwa hiyo wao nao ni waharibifu sana katika mpunga. Tunajaribu kuzipiga piga zile dawa, dawa moja anaita Kung Fu na dawa nyingine anaita kareti. Tunapiga kwa niaba ya kuwafukuza tu, si kuwaua kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo kila baada ya wiki mbili tunapiga, kila baada ya wiki mbili tunapiga. Sasa hali kama hii naye inahitajika gharama za fedha, na kile kikopo kimoja kinauzwa shilingi 5,000 na shambani haitapungua mpaka mpunga unavuna kupiga chini ya mara 8 au mara 9. Sasa usipozingatia hivyo unaweza kusababisha mpunga wenyewe usipate. Kwa sababu kwanza ule mpunga unaweza ukachanua ukashindwa kuweka mapeke ndani ukaweza kukomaa. Ukavuna mapepe zaidi. Changamoto na moja ambayo inatukaba sana hiyo. Vile vile naye hapa katikati naye kuna wadudu wameingia kidogo wasumbufu wanaitwa ruba. Naye dawa yake hatuitambui mpaka sasa hivi. Ukiingia shambani kufanya kazi wanakuja wanang'ata kwenye mwili wako. Wako kama jamii kama ya funza funza hivi. Wanauma kwenye mwili. Sasa vile vile kwa sababu hatujamleta mtaalamu kumuoji kwamba je, wadudu wao wanavyotuuma kwenye mwili wanatuzalishia magonjwa aina gani, hatutambui. Kwa hiyo bado ndio ile tunalima hivyo hivyo kuhangaika hangaika tu.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Salumu Nyambulila.
Mkazi wa kijiji cha Mkula. Bado tunatumia lumbesa hii ya uuzaji, ambapo wenzetu wengine sasa hivi wanatumia kwa kilo, lakini sisi bado tunatumia lumbesa debe 9. Debe 9 hiyo tunauza kwa shilingi 50,000. Kwa namna fulani kama mkulima, namna fulani unadhulumiwa kiasi fulani. Hiyo ndo changamoto, kikwazo kinatukuta sisi kama wakulima. Bei chini, kilimo kinakuwa juu. Kilimo gharama kubwa. Mkulima analima kwa mtaji mkubwa, matokeo yake anauza kwa bei ya chini, maanake mkulima huyu anakuwa hapati faida kama mkulima. Hawezi kuinuka kweli kwa hivi sasa, lakini tuseme siku za nyuma hali ilikuwa nzuri, lakini kwa hivi sasa bei ilivyoshuka.
Pamoja na changamoto hizo, wakulima hao wameweza kupata mafanikio mbalimbali ambayo yamewawezesha kuendelea na maisha yao huku wakitekeleza majukumu ya msingi ya kila siku.
Mimi labda nasema nimeshukuru, na nashukuru tena wafadhili wa nchi mbalimbali waendelee kutuona, kutupa elimu kama tunazopewa. Tunashukuru kwa msaada wao. Elimu kweli zimetuletea mabadiliko ya kutosha kama wanajamii ndani ya skimu hii. Na kweli kilimo hiki kinatusaidia kama sasa hivi kiangazi hiki. Tunashukuru Mungu, wenzetu wengine hawezi kuona kijani kama tulioipata sisi. Lakini sisi sasa hivi tuna kijani na tunatarajia kulinda ndege ili baadaye tuvune. Mimi nashukuru pia serikali kutuletea mpango huu nao wa kilimo. Wamefanya jitihada kubwa sana mpaka leo sisi kama wanamkula tunapata manufaa haya. Mimi niseme nishukuru kwa hilo.
Kwa jina naitwa Mohamed Dadi, ni mkulima katika skimu ya umwagiliaji maji ya Mkula iliyopo katika kijiji cha Mkula, kata ya Mkula, tarafa ya Mang'ula, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Naweza kusema nimenufaika sana. Kwa sababu gani? Hata hivi ninavyozungumza na wewe ndugu mtangazaji, ni juzi tu tarehe 20 tulikuwa pale Njombe na naibu waziri wa kilimo Bwana Godfrey Zambi. Ni mmoja wa wakulima ambao wametunukiwa vyeti kwa kazi mzuri. Nimejifunza kilimo fasaha cha matumizi sahihi ya mbolea na matumizi sahihi ya dawa. Wenyewe wanasema kilimo cha kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama. Mazingira yangu mimi, mazingira ya shamba, mazingira ya udongo, pia wadudu waliopo chini ya ardhi nao wasiathirike kwenye kilimo hiki. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu mpaka sasa nasomesha mtoto sekondari kupitia kilimo hiki cha umwagiliaji.
SUA Media kabla ya kuondoka kijijini hapo ilimtafuta katibu wa skimu ya umwagiliaji iliyopo Mkula, Bwana Juma Ali Ngungusi, ili kuelezea mfumo wa uongozi katika skimu hiyo na changamoto za kiuendeshaji.
Mimi naitwa Juma Ali Ngungusi, katibu wa skimu ya umwagiliaji maji Mkula. Mimi kama mtendaji wa skimu, kweli kazi tunafanya, na zoni yangu, skimu yangu imegawanywa katika zoni 4. Kuna zoni namba 1, zoni namba 2, namba 3 na namba 4. Na ndani ya zile zoni kutakuwa na viongozi wao kule, wa viongozi wa ndani, kuna mwenyekiti wao na katibu kule. Kwa hiyo mimi taarifa zote napata kupitia viongozi wa kule, zinakuja kwangu. Na mimi nikupokea, kazi yangu ni kupokea majukumu yanayotoka juu na kuwakabidhi wenye viti wa TC wanao wanafikishia kwa wakulima. Huo ndio mfumo wangu wa uongozi katika skimu yetu hapa ya umwagiliaji maji Mkula. Skimu yangu ina zoni 4. Mgawanyo wa maji kwa kipindi cha nyuma kulikuwa na ukorofi sana, kwa sababu mgawanyo wa maji walikuwa wanatumia utemi. Lakini baada ya kuingia sisi na kugawa hizo zoni, nikapanga ratiba kwamba kuna zoni namba 1 ni zoni kubwa sana, ina mashamba mengi. Kwa hiyo wao wanatumia maji kuanzia siku 4 mpaka siku 3, wengine wanachukua maji siku 2, siku 3. Kwa hiyo nimewapangia siku 4 4 mpaka siku 3 3. Inategemea na kipindi jinsi gani tulivyo. Na hasa kipindi cha kiangazi ndio zamu zinatakiwa sana, kwa sababu maji yanakuwa machache. Ila masika zamu hazisumbui sana kuhusu maji.
Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umeweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusu namna ambavyo skimu ya umwagiliaji zinavyoweza kusaidia wakulima, na umejionea namna ambavyo wakulima wa kijiji cha Mkula walivyoweza kunufaika na skimu ya umwagiliaji kupitia kilimo cha mpunga. Kubwa ambalo wakulima tunapaswa kulitekeleza ni kuzitunza skimu hizi za umwagiliaji pamoja na fursa nyingine za aina hiyo ili zituwezeshe kukabiliana na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kufikia hapo ndiyo tumefikia tamati ya makala hii kuhusu skimu ya umwagiliaji inavyoweza kuwasaidia wananchi na hasa wakulima.
Asanteni na kwaherini.